Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze na kumpongeza sana Dr. Mpango kwa kuleta mpango mzuri. Nimpongeze pia Dr. Kijaji, nipongeze makatibu na watendaji wote wa wizara hii ambao wametuletea mpango wetu ili kutuwasilishia hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kweli ameweza kutekeleza mambo mengi sana ikiwepo miradi ya ujenzi wa reli ya kati, mradi wa kufufua umeme, kuimarisha ndege, ujenzi wa meli, ujenzi wa jengo la abiria na miradi mingi mingine mingi tu ambayo kwa kweli hii inaonyesha jinsi gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezeka. Na sioni ajabu kuona kwamba watu wengine wameweza kuacha kuchukua fomu au wamejitoa katika chaguzi kwa sababu miradi mingi sana imeonyesha jinsi gani ambavyo tumekuwa makini Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee pia kutoa pongezi kwa mpango huu mzuri ambao umewasilishwa, na hii ni pamoja na kuongeza ukusanyaji wa mapato, kudhibiti matumizi mabaya ya fedha, kuweka nidhamu kwa watumishi. Kwa kweli haya ni mambo ambayo yamesababisha serikali yetu kuweza kuendelea kufanya vizuri na kuendeleza miradi mingi. Nianze sasa kuchangia mpango wangu. Naomba nijikite katika urahisi wa kufanya biashara. Kwanza niponge ease of doing business. Nipongeze serikali kwa kuanza kuweka usajili katika mitandao. Kwa kweli hii ni kazi nzuri na inafanywa kwa urahisi, lakini wako wafanyabiashara wengi wadogo wadogo ambao sasa hawawezi kutumia mtandao, ambao kina mama, vijana. Sasa nione tu serikali inaweka mpango gani kuhakikisha wanawafikia hao wafanyabiashara wadogo wadogo ili na wao wasajili biashara zao. Maanake pengine kumekuwa na urasimu mkubwa sana wa kusajili hizi biashara kama hawana mtandao. Sasa serikali imejipangaje? Sasa wekeni mpango mzuri kuhakikisha kwamba tunapata wafanyabiashara wengi ambao wanasajili biashara ili tuweze kupata mapato na tuongeze pato katika au mpango ambao mmetuletea. Na ikiwezekana kuwepo na stop center ili watu hao wasio wanasumbuliwa, pengine wanaenda kwa afisa biashara, anaenda TRA, BRELA, OSHA nini. Sasa tuweke sehemu moja, then baadaye serikali iweze kutengeneza mkakati wa kuhakikisha wanagawana hayo mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee na mpango wetu. Pia naomba ujikite kuona umuhimu wa kutenga pesa ya utafiti, kwa sababu katika miradi mingi sana tumeona kwamba haitengewi tafiti. Yani tumetembelea kwenye vituo vingi vya utafiti na tuna watafiti wazuri sana katika sekta nyingi hazifanyi vizuri kwa sababu bado hatujaweka mkakati kuhakikisha tunatumia zile tafiti au watafiti wetu ili sekta zetu zifanye vizuri. Sasa nilikuwa naomba serikali iangalie umuhimu wa kutenga ile pato ile 1% ili ziende kwenye utafiti, kwa sababu tumeona nchi nyingi zilizoendelea na zinafanya vizuri katika miradi yake wameweka kipaumbele katika tafiti. Sasa nina imani tukiweka tafiti zetu basi tutafanya vizuri sana na tutakusanya mapato mengi katika sekta zote katika wizara zetu. Vile vile nilikuwa naomba mpango wetu pia ujikite katika kuwekeza zaidi katika vyuo vyetu hivi vya VETA. Tukiwekeza katika vyuo vya VETA tutapata wataalamu wa kuweza kuendesha viwanda vyetu vidogo vidogo, tutapata mafundi mchundo na tuweze kuwawezesha vijana kuanzisha viwanda vidogo vidogo na kina mama, kwa sababu tukiwa na viwanda vidogo vidogo, tukichukulia katika nchi kwa mfano India, China, unaona viwanda vidogo vidogo ni vingi sana. Kwa hiyo tukiwa na viwanda vidogo vidogo tutapata uchumi mkubwa. Kwa hiyo tukisaidia vijana wakaweza kupata ujuzi na kuanzisha hivi viwanda vidogo vidogo, basi tutasaidia serikali yetu kuwa na mpango mzuri wa kupata pesa na kusanya pesa ili sasa tuelekee kwenye huo uchumi wa viwanda ambao ndio tumejikita nao, kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda vidogo vidogo. Lakini vile vile nilikuwa naomba na mimi kuwa kuna pesa huwa inakatwa SDL 4% kutoka kwenye viwanda. Ni kwa nini sasa hii pesa angalau kidogo isipelekwe kwa hao wafanyabiashara, isiweke SIDO, ili SIDO waweze kuwakopesha vijana wetu ili waweze kufungua biashara wakipata yale mafunzo. Hii nilikuwa natoa tu kama wazo langu kwamba kwa serikali ile SDL ya 4% kutoka katika viwanda basi ipelekwe pia SIDO iweze kuwasaidia wanaoanzisha viwanda vidogo vidogo. Pia Nilikuwa naomba mpango wetu pia ujikite katika ujenzi wa barabara za kiuchumi zilizopo katika mikoa yetu. Ikiwezekana zijengwe kwa kiwango cha lami ili ziweze kupitika muda wote, kwa sababu nikichukulia mfano tu katika mkoa wangu wa Iringa unakuta barabara nyingi sana za kiuchumi hazipitiki kwa muda wote. Wakati wa mvua kunakuwa barabara hazipitiki. Kwa hiyo unaona kwamba kwa mfano labda ukienda kule Mufindi malori yanakwama, yanakwama hata wiki nzima. Kilolo magori yanakwama. Lakini pia tunazo uchumi mwingine. Kwa mfano tukiimarisha uchumi katika mbuga yetu ile ya Ruaha National Park nafikiri tunaweza tukapata ongezeko kubwa la watalii na tukaongeza pato la taifa na pato la mkoa pia, lakini ikiwepo na kuongezea TARURA pesa, kwa sababu TARURA ndio sasa hivi wana kazi kubwa kuhakikisha kwamba barabara za vijijini zinapitika muda wote na zinajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee katika mpango wetu. Katika miradi ya kimkakati, mimi nilikuwa naomba kwamba miradi hii ya kimkakati ya kuongeza tija na mapato sasa tujikite kuwasaidia wakulima, wafugaji, wavuvi, kwa sababu hii miradi ya kimkakati katika kila halmashauri ipo. Sasa iangaliwe kama kuna halmashauri ambayo ina wakulima wengi, basi ile miradi ya mikakati ijikite katika kuwasaidia wakulima. Kama kuna wavuvi halmashauri, basi ijikite kuhakikisha kwamba wakulima wavuvi au wafugaji wanasaidiwa ili kusaidia pato katika halmashauri zetu. Nikitoa tu mfano kwenye sekta ya uvuvi, unaona mapato yamepanda kutoka bilioni 21 mpaka bilioni 72. Kwa hiyo hapo kuna ongezeko kama la bilioni 51. Na mapato ya samaki nje ya nchi bilioni 379 mpaka bilioni 691. Na bado sasa hapa hawajaweza kuwezeshwa vizuri. Mimi niko katika kamati ya kilimo, tuliwatembelea wavuvi, wana changamoto nyingi sana. Kama tukijikita kuwasaidia hao wavuvi wakafanya vizuri sana, tutatengeneza mapato mengi ambayo yatasaidia nchi hii na tutaweza kuweza kusaidia mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hapo, niseme kwanza vile vile nishukuru, niipongeze serikali kwa kuweza kutoa pesa katika halmashauri zetu kwa ajili ya kuwakopesha kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini niombe hizi pesa wanapopewa bila kupata elimu bado hatujawasaidia, kwa sababu hizi pesa maana yake unapowakopesha unakopesha zirudi na wengine wakope, lakini tuna imani wafanye vizuri zaidi, wawe na biashara kubwa ambazo katika biashara zao zitasaidia sasa kuanzia kuleta pato, walipe kodi kwa wingi ili tuweze kusaidia nchi yetu kuongeza pato la taifa. Baada ya kusema hapo, ni kuwashukuru sana na muomba Mwenyezi Mungu aendelee kusaidia Tanzania na amsaidie Mheshimiwa Magufuli ili mwakani wanaosusa wasuse, tuendelee kufanya vizuri zaidi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ritta Kabati kwa mchango wako mzuri.